Kwanza niwakaribishe katika halmashauri ya wilaya ya Chunya ambapo umebahatika kukutana na nguo ambayo ina zaidi ya miaka 200. Nguo hii iliweza kuvaliwa na mababu zetu. Wazee waliovaa nguo hizi walikuwa ni kutoka kabila la Waguluka na Wakimbu waliokuwa wakiishi katika tarafa ya Kipembawe huko wilayani Chunya. Kwa hiyo nguo hii ni kweli ina zaidi ya miaka 200. Nguo hii iliweza kutengenezwa kwa kutumia magome ya miti kama ambavyo tumekuwa tukisoma katika historia. Leo mmebahatika kuiona nguo hii live kutokana na kwamba wazee waliokuwa wakivaa nguo hizi waliweza kuzihifadhi na mpaka sasa mmebahatika kuzikuta. Wilaya Chunya imebahatika kupata nguo hizi kutokana na umahiri wa wazee wetu walioweza kuzitunza nguo hizi, na nguo hizi walikuwa wakivaa katika matukio maalum, matukio ya sherehe, matukio maalum ya kichifu. Kwa hiyo na si kila mtu alikuwa anavaa nguo hizi. Nguo hizi ziliweza kuvaliwa na machifu peke yake wa Wakimbu. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Chunya ilifanya jitihada ya kutafuta mavazi haya na kuweza kuyapata kwa gharama, ambapo tunayahifadhi katika jengo la makumbusho letu. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wote kufika halmashauri ya wilaya ya Chunya na kuja kujionea wenyewe mavazi yaliyoweza kuvaliwa na babu zetu, sio tu kupitia kusoma huko shuleni, lakini pia na kuweza kujionea wenyewe kwa macho. Hii ni suruali, pia tuna shati ambayo iliweza pia kuvaliwa na babu zetu. Hii ni shati ambayo ukiangalia kwa makini unaona hapa kuna mkono na hapa pia, na shati hii ilikuwa haina kola. Nguo zote ambazo zinavaliwa sasa hivi ambazo hazina kola, chanzo chake ni mababu zetu walikuwa wakivaa nguo ambazo hazina kola. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi halmashauri ya wilaya ya Chunya, mje muonee, mjionee mambo ya kipekee kupitia hizi nguo ambazo ziliweza kuvaliwa na mababu zetu. Karibuni sana.
Pengine ni teknolojia ipi iliyokuwa inatumika kutengeneza hizo nguo? Ni namna gani zilikuwa zinatengenezwa hizo nguo?
Aha. Nguo hizi mababu zetu waliweza kuzishona kwa kutumia miti. Walikuwa wakitafuta miti ambayo ina mipago, na walikuwa na teknolojia ya kutumia ile miti kama sindano na kuweza kuishona hizi nguo kulingana na taaluma ambayo wazee hao waliweza kurithishwa na wazee wao.
Umesema ni nguo ambayo ina miaka zaidi ya 200. Nyinyi mliipata wapi na ilikuwaje kwaje mpaka mkaweka umri kwamba ina miaka 200?
Kwa hiyo upatikanaji wa nguo hii katika jitihada zetu za kutafuta vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana wilaya ya Chunya, tulibahatika kupata nguo hii kwa mwananchi ambaye akiishi huko katika tarafa ya Kipembawe. Kwa hiyo kama serikali tuliweza kufanya jitihada ya kukutana naye mtu huyu na hatimaye alitukabidhi nguo hii na kutupa historia kuwa yeye kama yeye alikuwa na miaka 120 na amefariki akiwa na miaka 120. Tulihudhuria mazishi yale na aliweza kutujulisha kuwa nguo hii ilianza kuvaliwa na baba yake ambaye alifariki akiwa na miaka 80. Kwa hiyo kama serikali tulifanya jitihada ya kufata mavazi haya na hatimaye kuyahifadhi katika jengo letu la makumbusho ya halmashauri wilaya ya Chunya. Kwa hiyo nguo hii tunahifadhi na tokea kutengenezwa kwake haijawahi kuliwa na mchwa. Huu ndio upekee wa nguo hii. Uweke mahali popote, tumeweka mahali penye joto kali, baridi kali, lakini haiwezi kukutana na hata mtu waingia hawezi kuidhuru nguo hii. Mpaka leo tumebahatika kuwa na nguo hii kutokana na asili ya utengenezwaji wake na uimara wake, kutokana na hao wazee na umahiri waliotumia katika kutengeneza nguo hii. Na nguo hii, mtu wa mwisho kuivaa nguo hii alikufa akiwa na miaka 120. Na nguo hii yeye alirithishwa na baba yake aliyefariki akiwa na miaka 80. Kwa hiyo ukijumlisha miaka ya baba yake na yeye unapata miaka 200. Kwa nguo hii halisia kabisa ina zaidi ya miaka 200 hapa tunapoiona.
Basi kama tunavyoiona nguo hii hapa, hizi ni luksi, hizi kama tunavyoziona ni luksi, na huu ni mkanda ambao walikuwa wakitumia kuufunga, na ukiangalia hapa pembeni kuna mfuko ambao walikuwa wakitumia katika kuhifadhi vitu mbalimbali. Na nguo hii ukiangalia kwa chini haina turn up. Nguo nyingi za zamani chini zilikuwa hazina turn up. Kwa hiyo asili ya nguo za zamani ziko hivi na ni ndefu. Watu wa zamani walikuwa na asili ya zamani, watu wa zamani walikuwa ni warefu. Nguo hii ni ndefu, kwa mtu wa kawaida huwezi kuivaa nguo hii.
Naitwa Darius Mwakanyamale. Hizi nguo zinanikumbusha mbali sana tulikotoka, hasa katika bara letu la Afrika na nchi mbalimbali duniani. Kihistoria tulianza kuvaa nguo za magome. Wazazi wetu wakuu, mababu wetu wa zamani walijua kutumia kuyafanya magome yaweze kuwa nguo za kuvaa zenye kusitiri miili. Sasa hizi nguo zinaonekana jinsi ambavyo zilikuwa zinatengenezwa, magome ya miti haya, lakini ilikuwa nguo ambayo ilimstiri mtu na ilifaa kwa sababu ilimweka katika hali ya kuheshimika. Bila shaka ni kitu ambacho kinatuvutia, kinatukumbusha.